Naam, kufuatia utovu wa usalama katika mpaka wa Pokot Magharibi na Turkana, kamanda wa polisi kaunti ya Turkana Samwel Ndanyi amewahakikishia wananchi kuwa wameweka mikakati ya usalama eneo hilo na kufikia sasa utulivu umerejea Kainuk.
Kama anavyotuarifu mwanahabari Cheboit Emmanuel, maafisa wa usalama kutoka vitengo mbalimbali wametumwa Kainuk kuhakikisha kuwa usalama unarejea.
Ni kamanda wa polisi kaunti ya Turkana Samwel Ndanyi akihutubia wanahabari afisini mwake mjini Lodwar, akielezea mikakati waliopanga kuhakikisha utulivu unarejea katika mpaka wa Pokot Magharibi na Turkana eneo la Kainuk.
We have divided our plan into 6 sectors, and each sector has an in charge. We have an officer who will be in charge of the highway patrols to make sure that the highway that is along Kitale, Lodwar, that the normal transport continues as normal.
Ndanyi amesema abiria wote wanaotumia barabara ya Lodwar Kitale sasa wanasindikizwa na gari maalum aina ya APC na abiria wasiwe na hofu kwani maafisa zaidi wa usalama wamepelekwa katika eneo hilo.
The road plying from Kainuk to Lodwar, up to now we have not had any incidents of maybe a vehicle being attacked and something like that, because now we have enough highway patrols from both sides, from all along from Marich to Lous to Kainuk to Lodwar.
Kwa siku mbili sasa hakuna visa vyovyote vilivyoripotiwa vya mashambulizi, na mwanakandarasi aliyekuwa akijenga daraja la Kainuk na kusitisha shughuli zake sababu ya utovu wa usalama amerejelea kazi yake.
Every day, day and night, we have standby patrols at Kainuk area itself. So actually I can report that there is totally calmness within Kainuk area.